Nataka tu mtu simple tu. Bora ni mwanaume lakini ni mtu simple tu mwenye anajua maisha iko aje. Tukinunua hata kama ni kiatu tununue tu tuweke kwa nyumba yetu, si tena yenye tumenunua anatoa anaenda anauza.
So unataka ule mtu tu simple mwenye mkinunua kitu mnahifadhi, sio ile mnanunua leo anaenda kuuza anatumia pesa vibaya.
Eh, hata kama tunataka kununua kitu tunamwambia dadi, leo niko na pesa fulani, niongezee fulani, tununue hii kitu. Eh.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukaamua chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo.
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Cyprus.
Unaitwa Cyprus ama Zippy?
Zippy.
Oh, unaitwa Zippy. Zippy, umetoka wapi?
Kutoka Baba Dogo.
Wewe ni msee wa Baba Dogo. Nyumbani ushago ni wapi?
Ko Siaya.
Siaya. Ini Jaluo?
Eh.
Ehe. Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Oyawore uru.
Oyawore uru. Wewe ni nyar Siaya.
Eh, nyar Siaya.
Ehe. So Zippy, uko na miaka ngapi?
Niko na 32 years.
Uko na 32 years. Ehe. Sasa fanya hivi Zippy, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox.
Nataka mtu, mi niko single 7 years sahi. Nataka mtu mwenye naweza ishi na yeye. But nataka mwenye ako na 35 years kuendelea juu. Eh.
So unasema umekuwa single for how long?
7 years.
Miaka 7. Ah, kwani Zippy hapa Baba Dogo hakuna kajamaa kashaona tu kipita kakafanya six?
Ma boyfriend tu lakini hawako serious kuoa mtu.
So unasema umekutana tu na wale ma boyfriend, sio ule mtu wa kuoa mtu.
Eh, ma boyfriend wako wengi lakini mtu wa kupata kukaa naye ni ngumu.
O, kupata ule mtu mwenye unakaa naye ndio ngumu. Haya, watoto uko nao hapa Nairobi ama wako ushago?
Niko nao hapa Nairobi tu.
Uko nao hapa Nairobi. Baba Dogo unafanyanga nini?
Nafanya kazi ya hoteli.
Unafanya kazi ya hoteli ni yako ama unafanya ya mtu?
Imeandikwa.
Oh, umeandikwa huko. By then ni vizuri kujituma pia ni vizuri watoto wapate unga, si ndio?
Eh.
Haya, wewe unashughulikanga watoto ama maybe baby daddy anasaidia?
Ni mimi tu.
Ni wewe tu.
Mimi ndio nashughulika waende shule, wafanye wavae, kila kitu ni mimi.
Haya, first born ako na miaka ngapi?
First born ako na miaka 12.
Ako na 12 years. Ehe. Sasa fanya hivi Zippy, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asirepeat the same same mistake.
Nilipata bwanangu tuliishi na yeye vizuri. Sasa akaingia kukunywa pombe mingi, haangalii watoto, ashughulikii mama yangu huko nyumbani. Nikasema ai, sasa tutaishi hivi, nikinunua vitu kwa nyumba napata ameuza. Mi nikasema hapana, afadhali nijipe shughuli kidogo. Nikakuja Nairobi niishi na sister yangu huku, nikaanza kufanya kazi yangu, nikapanga nyumba yangu, nikachukua watoto wangu nikaishi nao. So naomba nipate mtu mzuri mwenye tunaweza ishi na yeye vizuri, tujijenge, tununue vitu zetu hivyo.
So unasema alikuwa mlevi?
Yeah.
Ukinunua vitu anakuja anauza, anaenda kukunywa nayo pombe.
Anaenda anakunywa nayo pombe.
Wow. Sasa fanya hivi Zippy, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje?
Nataka tu mtu simple tu. Bora ni mwanaume lakini ni mtu simple tu mwenye anajua maisha iko aje. Tukinunua hata kama ni kiatu tununue tu tuweke kwa nyumba yetu, si tena yenye tumenunua anatoa anaenda anauza.
So unataka ule mtu tu simple mwenye mkinunua kitu mnahifadhi, sio ile mnanunua leo mnaenda kuuza, anaenda kuuza anatumia pesa vibaya.
Eh. Hata kama tunataka kununua kitu tunamwambia dadi, leo niko na pesa fulani, niongezee fulani, tununue hii kitu. Eh.
Ehe, so at least mnasaidiana kwa nini, kwa maisha yani.
Eh, tusaidiane. Kama amekosa mi nikiwa nayo nimpe. Namwambia babe, chukua hii pesa uongeze na hiyo yako ununue ile kitu ulikuwa unataka. Tunasaidiana huku na huku.
Wow. Ehe. Guys maze, mnasikia venye Zippy anasema kama uko hapo nje, we ni jamaa na uko ready, musaidiane kimaisha, akitoa 50 utoe 50, mweke pamoja mnunue kitu, na umeona ako sawa, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 07 95968188. Niambia Sentava maze, nimeona Zippy ameweza ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Mi nataka tu mtu simple tu mwenye amejua Mungu, sababu mi pia nimeokoka. Mi sina mambo mingi, mwenye ameona tunaweza ishi na yeye vizuri in peace, karibu, welcome for me. Sina mambo mingi.
Hauna mambo mingi, ule mwenye anaona uko sawa akuje, si ndio?
Eh.
Haya, baba, ambia baba your ex jambo moja.
Yeye aende tu akiendanga, sababu amenitupa hiyo miaka, sahii miaka 7 hii, hii ikiisha ni miaka 8. Last born wake alikuwa miaka 1 na nusu. Sahii ni ako na miaka 7. Yeye aende tu akienda tu, mimi sina shughuli. Hata yeye anajua sina shughuli na yeye. Hivyo tu sahii sasa mimi pia nimpate nyika yake. Tuendelee na maisha. Sina mambo mingi na yeye.
Aende tu akiendanga.
Yeye aende tu sasa, sababu hata ashughulikie watoto ni mimi tu na watoto wangu. Hata sabuni tu ya kobole hata nini hanipei. Sasa mimi hata sina, siwezi sema ubaya kwake sababu tuliishi na yeye nyumbani reserve huko 14 years. Alinioa nikiwa mdogo. Sasa akanitupa na hao watoto. Mimi nimelea watoto sasa ni wakubwa. Nataka mtu tunaweza ishi nao sasa watoto wajue baba. Sababu watoto hata wajui baba ni nani.
So unasema wajui baba yao ni mgani?
Najua baba yao ni nani sababu hawajaiona baba. Hakuna baba. Mtoto alimewacha baba yake akiwa na miaka 3. Utajua baba yake sasa na sasa yako na 12 years. Hajai muona. Sasa mwingine mwenye atakuja kama takaribisha watoto vizuri watajua huyu ndio baba.
Ehe, so ule mwenye atakuja ndiye atakuwa baba ya watoto. Ehe. Guys maze, unasikia venye Zippy anasema, kama uko hapo nje nimepeana namba, changamkeni. Kama hapa ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow, kama ni YouTube, subscribe. Thanks for watching, tunawapenda.